Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, viongozi wa MPF, wageni wetu wote waalikwa wa shughuli hii, wazee wangu na Ukhty Amina na mwenyekiti Bi Abla na waandishi wa habari na wote wale ambao pengine itakuwa nimesahau maneno ya wengine yanasemwa huko nje kuwa itifaki inazingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetakiwa nikukaribishe ili uweze kuzungumza na hadhara hii. Viongozi hawa wa MPF wote kwa ujumla wanafahamu na wanajua ningekuwa na mengi sana ya kusema leo, lakini nitatumia dakika zisizozidi 3 ili nikukaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa hadhara hii ni yako na sote tupo hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Shughuli yetu hii ya leo ni ufunguzi wa darasa la elimu ya malezi na maadili ya sayansi ya nafsi. Malezi na maadili. Na hapa leo Mheshimiwa Mufti, tumeona makundi mbalimbali kwamba tayari kuna kazi imeshafanywa, imeanza kufanywa, na tunaona kwamba jambo hili ni jambo zuri na ni jambo jema. Na katika jambo ambalo limenifurahisha sana kumuona mwenyekiti Bwana Athumani Msuya, wake zake wote wako hapa watatu, ama kweli elimu ya nafsi imefanya kazi. Maana hii jambo si dogo hili. Hili ni jambo kubwa. Mama zetu watatu wote wako hapa, bila shaka kuna juhudi kubwa imefanyika, kubwa kabisa. Wengine hata kuwasiliana hawasiliani, kila mmoja hataki kumwona mwenziwe, lakini wote leo wako hapa pamoja msikitini. Asi jambo jema sana hili. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Naomba ni mkae inshallah. Akuzidishieni imani na mapenzi. Akuzidishieni imani na mapenzi katika jambo hili. Sasa Mheshimiwa Mufti Mkuu, jambo zuri lolote kawaida yake mara nyingi huwa nasema jambo zuri lolote kwanza hupongezwa, la pili huungwa mkono, la tatu huombewa dua. Sisi tunalipongeza jambo hili na tunaliunga mkono na tunaliombea dua liendelee jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ulimwengu wetu huu wa sasa na msukosuko uliokuwepo ulimwenguni katika kipindi hichi cha kulazimishwa watu wanaume kwa wanaume waoane, kuwe na mapenzi ya jinsia moja, na nchi zetu hizi tunaletewa mambo mengi. Masomo haya, malezi na maadili ni jambo muhimu sana kwa wakati wetu huu wa sasa, kwa sababu ulimwengu nao unajitahidi kuhakikisha kwamba tunaharibikiwa, na sisi lazima tuchukue juhudi kuona kwamba tunaziokoa nafsi zetu pamoja na watoto wetu pamoja na watu wetu. Tuwapongeze sana na tuwashukuru sana, na Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Kwangu mimi ni moja tu basi, Waliomba Mheshimiwa Mufti, wenzetu hawa wanahitaji mashirikiano. Mimi niwahakikishie tunafanya kazi kubwa ya kumsaidia Mheshimiwa Mufti, na sisi ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Mufti. Nikuhakikishieni tutakupeni mashirikiano ya kutosha katika shughuli yenu hii na katika mambo yenu haya yote mnayofanya hapa Zanzibar. Jambo hili litafanikiwa zaidi na zaidi, wala msiwe na wasiwasi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu jambo hili ni jema. Na viongozi ni kuombeni, mnapokuwa na shida yoyote, mnapokuwa mnakwama na jambo lolote, nitafuteni mimi, nitafuteni ili tukwamue mkwamo ambao umekwama. Muhimu kwamba mfanye shughuli zenu kwa uwazi zaidi na kwa wasaa zaidi. Isipokuwa niombe na nimalizie hizo dakika zangu tatu. Masomo haya ni muhimu sana kwa sababu wengi wanahitaji haya masomo, na inawezekana ikawa ni darasa letu ni dogo, lakini mahitaji ni makubwa. Sina hakika kama tunafanya hivyo. Kama inafanyika hivyo ni sawa, lakini kama haifanyiki hivyo tujaribu kufikiria. Hawa ambao tunawasomesha lazima tuwe na muda maalumu wa kuwasomesha, kama ni miezi 3, kama ni miezi 6, kama ni mwaka, ijulikane muda ni huu ambao tunawasomesha, ili na wao watoke waingie wengine. Hii itatusaidia vizuri wakati tunawalea hawa toka ile utaratibu wa mwanzo, somo la kwanza. Hawezi akaja mtu mwingine akaunga katikati yale ya mwanzo kayakosa. Ili tuende vizuri, tunaanza nao mwanzo mpaka tumalize, kama ni miezi 3 au 6 kwa mujibu wa utaratibu mliojiwekea, halafu watoke waingie wengine. Hili tujitahidi kulisimamia vizuri, linaweza likatusaidia vizuri. Lakini kila anayejisikia tu kwamba leo kaamka na mimi naenda kujiunga MPF, na si kuna masomo MPF, kalala kesho anakwenda kujiunga, wakati kuna masomo ameyakosa huyu. Lazima tusimamie hii nidhamu, inaweza ikatusaidia vizuri. Baada ya kusema hayo, kwa heshima kubwa na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni yako na sote tupo hapa kwa ajili ya kusikiliza maelekezo yako na miongozo yako pamoja na nasaha zako. Falyatafadhal mashkuran wa majuran ghairu maamura.